Nikaleta mtu hii hapa kwa hii baridi tu, yani ndo akuone. And hata huwezi msalimia.
From US, nimeland with my man. So unaona the man that I have. Huh?
Simuone.
This is the man mwenye anafaa kukuwa befitting kukuwa my man, not you.
Yeah, my baby.
And this kid unaweza mweka ukae naye.
Wallahi sikuamini, wallahi aje. Sikuamini wallahi. Si usalimia mdomo.
No, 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 no. Wewe sukuma mtoto hivyo. No, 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 no.
Mom! Mom!
Wale mtoto anaita mom.
Ameamua.
Eh?
Si hivyo ndo ameamua. Ni sawa, mimi na ngori.
Eh.
Ni sawa.
Unakuja kutuharibia family introduction. Hello, hello, hello guys. We are back again. So ensure kwamba subscribe, like this video, comment and also remember to share. So guys, mkiangalia hapa hivi, Smith ashafika hapa hivi na Nyambura yuko hapa hivi. So we are here, tunataka kusikia ni kipi Nyambura anataka kusema hapa hivi na vile alikuwa ametuambia kwamba alikuwa ameleta nani kumintroduce hapa hivi. So guys, stay tuned. Remember to subscribe, like this video, comment and also remember to share. Nyambura, usukani ni wako.
Mm. Eh?
Usukani ni wako.
Mm. So, mam, ndo huyu mwenye nimewambia nataka anioe. Mm. Tunaoana na yeye.
Mlipendana kwa muda gani?
Hebu muulize ile swali vizuri.
Mlipendana kwa muda gani?
Tumekaa, si tuko na like 2 months.
Hey, miezi miwili.
Miezi miwili tu.
Eh?
Lakini si ananipenda. Ananipenda. Babes, you love me.
Yes.
Mm. Kitu ya maana ni mapenzi.
That's the most important thing.
Ama kuna kitu ingine mtu anafaa kufanya? Si ni bora mnapendana.
Mzai, uko na lipi unaweza sema?
Isiende haraka hivo, akaekae wajuane vizuri.
Eh?
Mi naona iko sawa. Kwani tumefanya nini? Kwani kuna makosa mtu akipendana? Mbona mko na maneno hivi?
Mkaekae mjuane vizuri, ndio tunaweza ongea kama familia, hiyo mambo yenyu iendelee ya ndoa.
Okay, Smith, how are you doing?
I'm fine, thank you.
So I think Nyambura had already told you that she was coming here to introduce you to the parents, right?
Yeah, she told me.
So these are Nyambura's parents. So as I told you, I'm here to follow this thing because I started it right from the airport. So I had to follow it until where I am right now. So I don't know the motive that Nyambura had that she had to tell me to be here, but it's my work. So I had to be here. So the parents are complaining that why are you like hurrying up this thing? Because in their culture, reaching at a point that you want to do a wedding, you have to stay with the person, know each other well before doing the wedding. So they are confused. They don't know like what they should do, but they're saying that it's wrong. What's your take about it? Nyambura, nini mbaya? Unasema nini mbaya?
Ati it's wrong. Ni wrong nini? We mbona wewe kwanza hizo vitu unasema hata wajasema we ndio una na ndio maana sitakangi ukuje kwa vitu zangu.
Si amesema si mzae hapo amesema haifai ama nyinyi mmesema vipi?
Hizi ni nini? We ndio una
Maybe naweza kuwa najaza vitu zangu kutoka kwa akili ama kwa mdomo wangu.
Hapana.
Aje unaweza leta mtu siku moja na useme ati mnaoana?
Huh? Huh?
sijamleta siku, si nyinyi ndio nimewaletea na siku moja, lakini si mimi nimekuanga na yeye.
Hata sisi tunataka kukaa tu tumujue. Unaweza kuja aje siku moja na unataka kwenda?
Sasa nyinyi hata mkimjua, si mimi ndio namjua, mimi ndio najua vile yako.
What? Eh?
Hai.
Smith.
Yaani mimi najitolea, naleta tu mtu tu aone wazazi wangu, alafu mna
Yes. What's your take about this?
Yes, we love each other. We want to get married. Just she will talk to her parents. I don't know what they will tell us.
So Nyambura is suggesting that the parents should not determine your wedding. That's what she's saying. What's your take about it?
Hakuna cha take, mi na yeye tunapendana na tutafanya harusi. Hiyo ndo hata unajua hata nani
Sasa harusi mtaifanya wazazi wakipenda ama wasipopenda ama vipi?
sasa wasipopenda, si ni maisha yetu, si hao waliishi maisha yao. Sasa unataka kai.
Allah.
Si tuko na maisha yetu.
Nasikia vile Nyambura anasema. Eh.
Nyambura tulia tu.
Eh? Eh?
Gari tutaongea kama kifamilia ndio tukubalie mfanye harusi na huyo mzungu.
Eh.
Sasa mambo ya familia, najua hizi mambo mnafanya tu kila kitu inakuwa tu ngumu. Sasa mambo ya familia imetoka wapi na kuoana? Sasa familia yangu ikimjua, si kwa ubaya, lakini sasa familia yangu ikimjua tutasaidika aje?
Kulingana na mila, lazima tukae chini 1 2 3 hivyo. Kuna watu wengi wanafaa wajue ili tukuachilie.
Na si ndio maana nimewaambia saa hizi na harusi iko end month. Kuna wiki kama ni 3 kama ni 4. Si ndio maana nimewaambia mapema wiki kama 3.
Sasa ndio maana akasema hizo wiki 3 ama 4 ndio mnafaa mkae chini.
Na si ndio wanakaa chini wajuane, si tukiplan harusi yetu.
Mkuje pia, si nyinyi mkiplan. Wewe, mandugu zako, madada zako, marafiki zako, nyote mkuje pamoja muongee.
Na si ndio, mi sijakataa. Mi imagine hata sijakataa.
Ama tupigie, ama tunaweza wapigia wakuja hapa.
Hata unaona, hata mkitaka tuongee kesho, hata mkitaka tuongee leo, mi imagine sina shida.
Ama tupigie akina Anji wakuja hapa.
Mpigie, kwani kuna shida? Mi sina shida. Mi hata mkitaka tuongee leo, haina shida. Bora kitu ya maana, sisi ni end month tufanye mambo yetu.
Then kama nataka wakuja hapa, mbona tusiwareveal like what's been happening?
Nini ina happen?
Chenye kili happen niwaambie.
Nini ina happen?
Chenye kili happen niwaambie.
So wewe ndio unasema ili happen, ilishafanyika. Sasa mambo ilishafanyika, nini unataka kuleta hapa?
Unajua si busara mimi nikianza kuambia. Unaelewa? That's why I was suggesting.
Unawaambia nini? Nani amekupea hiyo ruhusa? Nani wewe unataka kuwaambia kaa nani?
That's why I was suggesting.
Unataka kuwaambia kaa nani? Nani amekutuma uongee hapa?
Guys, am I wrong? Am I wrong nisiongee ama vipi?
Uko wrong, very wrong. Hufai kuingililia vitu za wenyewe, si hizo ni unataka kuwaambia.
Very wrong. Na umewambia like uko na mimba?
Si ni wazazi wangu?
Umewambia uko na mimba?
Ngoja, si ni wazazi wangu?
Okay, it's your parents.
Nikitaka kuwaambia kitu ndawaambia.
Unajua it's your parents. It's your parents.
Wewe hakuna mali na kuhusu.
So the thing is nataka kukwambia usitakange kifikie mahali penye unaambia watu wazazi kitu yenye naweza wafanya wapate heart attack. Unasikia?
Mi siwezi.
Wazazi wake ni wazazi wako, sawa?
Mi napenda wazazi wangu kwani.
So kitu kama hiyo ni kitu ungewaambia mapema, waambie kuna a thrift somewhere, kuna kitu ilifanyika mahali na hivi na hivi na hivi, so that wajue. Wanataka vitu zi happen abrupt ndo wazazi wako wajue.
Na si mi ndio ndawaambia, si ni wazazi wangu, ndio maana wanaitwa wazazi wangu, mi ndio ndawaambia. Kwani lazima niwaambie kila kitu hapa mbele ya kamera kila mtu akisikia?
Ah, not lazima uambie hapa, but ungewaambia mapema hata before we met here.
Na ni nini? Na si ndawaambia. Hai?
Because if they hear about that, na wakiamua cancel.
Nimekawia bila kukuja huku na ndio maana unaona hadi sijaileta huyu.
Tumekawia, ndio maana hujai mleta huyu. Na umesema Smith umejuana for how long?
We ni nini?
Ah, just answer my question.
Mbona unaingililia?
Umeambia wazazi, umeambia no, si wakosanishi na wazazi.
Unataka kutukosanisha, si ndio? Unataka kutukosanisha.
Wazazi ndio guidance, ndio wana guide everything.
Wana guide nini?
Sawa, mzazi anataka kukosoa na kucorrect mahali.
Na
Sawa?
mi najua, lakini
So kuna mahali nimeshindwa kunyamaza, si kwa ubaya.
unashindwa nini?
Smith, umejuana for how long? Miezi 2 umesema, sio? 2 months.
We mbona una insist nikuambie?
Smith, how long have you known each other?
Acha kumuuliza.
Acha nimuulize.
Mbona unamuuliza? Usimuulize. Mbona unamuuliza?
Acha nimuulize ajibu. Mbona hautaki? Mimi tuko hapa hivi na wazazi.
Mimi ndo nimekuita ama ni yeye?
Tuko hapa hivi na wazazi.
Nani amekuita? Ni mimi wazazi wangu ama ni yeye?
We.
Si mimi ndo nimekuita, mimi ndo nafaa uulize. Na nikisema sikuambii, sikuambii. Hufai kuinsist. Mbona una insist? Mimi nilikuwa tu nataka nikuambie ndio ujue kenye unafaa ujue. Hizo vitu zingine achana nazo.
So vitu zingine nikanyagie chini niachane nazo because hazinihusu.
Unaingililia vitu hata hazikuhusu. Hapa hata in fact hata hakuna kitu inakuhusu.
I'm trying to solve this. I'm trying to solve this. Hapa kila kitu inanihusu.
Hakuna kitu inakuhusu.
And that's why niko hapa hivi nafanya follow ups.
Nini inakuhusu?
Ingekuwa inihusu, sio nafanya follow ups.
Usifanye hata ni wallahi, usifanye hata ni regret mbona nimekuita hapa. But then na regret si ati nimekuita ndio uone kenye ilikuwa inaendelea, lakini sasa wewe umekuja unaleta hapa mambo mingi, unaficha nini?
So tufiche vitu. Tufiche vitu. Tufiche vitu.
Unaficha
Ama kama umeniita hapa hivi and I'm free to ask questions. I should ask, wacha niulize Smith.
questions gani? Na si umeuliza na nimekujibu.
Vipi?
Si lazima tujibu kila kitu.
Okay, Smith. How long have you known each other? You and Nyambura.
I think it's more than 2 months.
Huh. So that means the moment you are meeting with Angie at the airport, you had already known each other.
Ah, we, acha
Acha niulize swali.
usimuulize. Nini hizo unamuuliza?
Mbona hutaki niulize? Mbona hutaki niulize swali? Mbona hutaki vitu zikiwa kwa wazi?
Usimuulize, nimekwambia usimuulize. Vitu gani? Usijaribu kumuuliza. Niulize mimi, mi ndio nimekuita hapa.
Haya, sawa, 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 sawa. Mmejuana miezi miwili.
Na sijibu.
Sasa umesema nikuulize na haujibu.
Mbona unashinda kama mbona una insist kuambia tumejuana for how long?
Because hapa kuna vitu mnapeleka hivi na sio vizuri mdanganye wazazi.
Itakusaidia aje? Hakuna kitu tunawadanganya. Nawezaje danganya mzazi wangu?
So nyinyi mnachukulia vipi? Mmeona hapo hivi like kuna kitu ambacho kinaendelea hapa lakini mtajua. Nyinyi mko na lipi mnaweza sema, mnaweza mwambia Nyambura?
Nyambura avumilie tu. Avumilie tu tujulishe hao madada zake.
Anaweza enda aje, hata brother yake ajui, sister yake ajui. Alipiga simu akasema analeta mgeni. Sisi hakutuambia ati akona ati ni kuoleka, anataka kuoleka, hata ni harusi anataka kufanya. Alisema analeta mgeni.
Umesikia Nyambura? Huko mwa brief, unajua kama ni mzazi.
Lazima sister yangu ajue.
Eh? Kwani hafai kujua?
Sasa anajua.
Hafai kujua. Yeye anasema hataki dadake akuwe involved kwa hii.
Si ni maisha yao.
Hataki dadake akuje hapa.
Kwa nini?
Kwa nini? Hiyo si mimi nimekuuliza, ni mzazi amekuuliza.
Ni sister yake.
Eh?
Na si ni sister yake.
Eh.
Sister yake na brother yake wanafaa wajue.
Eh.
Lakini kwani hao wanaingililiaje kwa hii story mama? Si ni sister yangu, si hakuna kitu hata wanachangia. Au wanajua, au hata wakijua siku ya mwisho hakuna kitu itastop. Kila kitu itakuwa tu kawaida.
Mimi naonelea wote wote wawe wanajua. Ili tukifanya hiyo nini, tukimfungua kama anaenda kufanya harusi tumfungue sisi wote.
Hii ni idea mzuri, hata mimi nakuunga mkono kabisa.
Hivyo naonelea.
Hebu camera person, mahali akiongea unakuja hapa. Ndio aongee vizuri. Waambie hapo asikie, ndio first asiende kusema Levyne anaongea. Haya, waambie.
Mimi naonelea sister yake na brother yake wafike hapa wa nini, hata hao waito wa nini waongee juu ya wasikie sister yao anataka kuoleka. Jambo leo ulitupigia simu ukatuambia unatuletea mgeni. Sasa unataka kutuambia tena unafanya harusi. Masista yako hawajui, brother yako hajui.
Na si wanajua, wajui aje? Si wanajua.
Hapana Nyambura, wanafaa wajue wote.
Nyi ndio sikuwa nimewaambia.
Wanafaa wajue, sister yako ajue, brother yako ajue, wote wajue.
Ala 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 ala, Angie amefika hapa. Eh?
Nini?
Unakuja kutuharibia family introduction. Eh?
Hello Dad. Hello mom. Ah, ah, ni nini inaendelea?